Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia One Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA. Tuko hapa na LADYNAA. LADYNAA amemjibu Zari Boss Lady kuhusiana na yeye kumuomba Zari Boss Lady. Kuna voice hapa imeweza kuvujishwa na Zari. LADYNAA akiomba Zari amuulizie budget ya kufanya surgery ya kuondoa tumbo, kufanya surgery pia ya kuondoa matiti yawe madogo. Unaona bwana, so Zari bwana amevujisha hiyo voice na LADYNAA bwana imebidi ajibu kwamba ilikuwaje, kumbe yeye anamcheka Zari kwamba anapenda kujikatakata, yuko addicted na kujikatakata, kumbe na yeye anatamani awe na umbo kama la Zari Boss Lady. Kwa sasa kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Juma Lokole ndo amewaunganisha hawa Zari pamoja na LADYNAA, wote wamekutana kwenye page ya Juma Lokole na wameweza kujibishana hapo, kwa sababu hawa bwana wamejipiga bloko. LADYNAA kashampiga bloko Zari Boss Lady, Zari kashampiga bloko LADYNAA. Kwa maana yake sasa hivi wanakutanishwa na Juma Lokole Mbeya. Unaona bwana, sasa Juma Lokole kaweza kupost hiyo voice na tusikilize hapa hiyo voice.
Mwanamke, you're busy making yourself look good, eh? Hebu basi niulizie mimi nataka my tummy iondoke jamani. Mbona uniambii? Nataka nikija South Africa nije nijue ni budget shingapi. But I don't wanna come without hela ya kutosha alafu waniambie ni kiasi gani. Can you estimate how much ili nikija South Africa wanifanyie tummy tuck na maziwa yapungue? How much is that gonna be, please? Hey.
Unaona bwana, so hiyo ndo voice ambayo bwana imeweza kuvujishwa na Zari Boss Lady. LADYNAA akiomba Zari amuulizie bei ya kufanya surgery ya tumbo pamoja na matiti South Africa. Zari akaja akasema kwamba tatizo ni pesa ndo watu hawana. Surgery sio maharage, ni hela. Hakuna mwanamke anayependa kitambi, sema ni uwezo tu. Wanajikaza lakini wanataka kufanya. Bora fake life ya hela. Juma Lokole alikuja na kusema kwamba sasa LADYNAA, ulikuwa unamcheka Zari kafanya surgery ya miguu, kumbe na wewe ulikuwa unataka kwenda kutoa kitambi cha uporo wa maharage na ziwa lipungue dadangu. Sasa itakuwaje LADYNAA? LADYNAA akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba nilikuwa namjaza tu huyo Zari Boss Lady babu we, kwa tamu gani niliokuwa nayo mie ya kufanya mpaka masajali. Lakini Zari hapa umeona alivyosema, tatizo ni pesa babu we, surgery sio maharage ni hela. Hakuna mwanamke anayependa kitambi, sema ni uwezo tu. Wanajikaza lakini wanataka kufanya, bora fake life ya hela. LADYNAA anasema nilikuwa NAKUJAZA tu babu we, kwa tamu gani nilionayo labda. Yakaja akasema I told you LADYNAA, stop exposing yourself, ukaona mimi ni mbaya. Anasema kwamba how do you come back from this, kakojue tu lale sister. Yakaja akasema kumbe na wewe unapenda fake na lakini huna hela. Kwa sababu kwamba mbona lipo hakuna cha kumjaza kwamba mbona tumbo lipo LADYNAA hakuna cha kumjaza kiukweli. Zari Boss Lady sio level yako. Hebu LADYNAA jiangalie mara mbili mbili kwenye kioo, wewe ni wa kumshindanisha na Zari kweli kabisa. Yakaja akasema LADYNAA huna lolote lione, kwa sababu kwamba LADYNAA tulikwambia unyamaze, ukasema you have nothing to lose. Anasema umekumbuka, umeumbuka shogangu. Yakaja akasema LADYNAA hii dunia wewe ni wa kushindana na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba LADYNAA hata hivyo bado haina shida, maana ulikuwa unataka kutumia pesa yako na sio ya kujiombeleza. Mwingine pia akaja akasema kwamba LADYNAA huwezi mfikia Zari Boss Lady hata ufanye surgery mwili mzima, yule dada ni kiboko. Kwa sababu kwamba LADYNAA huna hata mia, huna hata mia mbovu wewe. Kwa sababu kwamba LADYNAA chambu lale. Akaja akasema LADYNAA nenda aka update simu yako. Anasema kwamba utuletee voice note zingine za Zari Boss Lady. Wivu punguza wivu mama. Mimi mwenyewe nataka nika look good, shida ni pesa tu. Akaja akasema kwamba tena hiyo surgery yaanze na macho. Maana inavyoonekana macho yake ni mabovu kweli kweli. Kwa sababu kwamba anza na surgery ya macho maana yapo kama tochi. Akaja akasema aibu LADYNAA njaa. Kwa sababu kwamba wivu utawaua wanawake, kumbe unamkubali sana tu Zari Boss Lady. Huyo akaja akasema pia kwamba LADYNAA acha Kwamba wape ukweli. Anasema mchungu shosti, sitaki mbichi hizi akur. Akaja akasema Lady, unatumia mdomo tu kushindana na Zari Boss Lady, lakini kakuzidi kila kitu. Kubali hizo level sio za kwako, level zako wewe ni za kina Amber Rutty. Anasema sio Zari Boss Lady. Pia akaja akasema kwamba hela hana, anawadanganya wasiotembea. Wanawake wa Ulaya tena London wengi ni makapuku tu. Anasema wafuga vidonda vya wazungu. Mwingine pia akaja akasema LADYNAA umekoma, wewe unajifanya unamjua sana Zari Boss Lady. Sasa Zari naye katubua ugali. Anasema kwamba mboga na maji kwamba Zari naye kabutua ugali mboga na maji. Okay, sawa. Anasema kwamba anasimama na Zari Boss Lady. Anasema hii vita ni hatari. Akaja akasema kwamba unatoka Ulaya unakuja Afrika kufanya SURGERY. Anasema kwamba tutafute new money basi. Anasema Zari hiyo pesa unge top up. Anasema huyu ni opportunist. Unaona bwana kwamba bwana Zari hiyo pesa ambayo huyu mdada angekuja nayo isingetosha. Mtu atoke Ulaya kuja Afrika kufanya SURGERY. Anasema lazima Zari Boss Lady ange top up. Kwa maana yake ni kama vile alikuwa anaenda kwa Zari Boss Lady ili tu akachukua hiyo opportunity ya Zari Boss Lady kuweza kuongezea pesa. Yakaja akasema tutafuteni pesa jamani. Yakaja akasema wakati huko kwao ndio zimejaa kliniki za kufanya masajari, alafu anataka atoke South Africa, anataka atoke Ulaya kuja South Africa. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje kwamba umeona all the way Africa. Okay. Mwingine pia akaja akasema ndio tu fake life ya hela jamani. Akaja akasema imagine that all the way to Africa. Sisi maisha yetu mazuri tutapata tu hapa hapa Afrika, sio lazima twende abroad. Yakaja akasema si ndo hapo sasa, si angeenda wanapofanya kina Kim Kardashian tena za uhakika zaidi kuliko kutoka Ulaya kuja Afrika kufanya SURGERY.